Sawa.
Akubali.
Maana naona Heka jana mmeipenda sana, tuendelee.
Watu wameipenda, wameipenda.
Yaani kwa ilikuwa nzito.
Mambo yalikuwa makubwa eh.
Mm.
Sasa bwana, ya leo ndio kuna watu wamefungua, wanasema wana SACCOS.
Safi.
Ehe, hiyo SACCOS iko mtandaoni. Hiyo SACCOS kuna fomu huko unajaza huko kwenye mtandao huko kupitia simu yako, ehe.
Online.
Sasa wamekuja kivingine tofauti tofauti na zile zilizokuwa sijui
Ehe.
Mm.
desi sijui nini nini.
Hiyo SACCOS iko huko kwenye Facebook.
Itakuwa SACCOS 4G hiyo.
Kuna Facebook huko, kuna hiyo SACCOS. Hiyo SACCOS jinsi inavyokupa vishawishi wewe, kwanza imewekwa picha za viongozi.
Mm.
Nasikia picha inayotumika ya mke wa rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Salma Kikwete, ndio picha yake inatumika pamoja na picha ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Makonda. Ndio picha zinazotumika.
Jamani, picha ya Mama Salma tena.
Pamoja na nani, yani kama vile yani hiyo SACCOS naye Mama Salma yumo.
Bwana mamangu jamani, mwache basi watu wa sasa.
Ndio watu wanapofanya hivyo.
Mamangu mwache basi apumzike kidogo, amlee mzee kwenye ustaafu.
Kwa hiyo inaonesha vile vile mheshimiwa kama vile yumo
Yumo.
Mm.
kwa Makonda.
Makonda naye yumo. Kwa kuna namba moja ya mkurugenzi.
Napo naye. Mzee kumbe unatoa mikopo, vijana wako tupo.
Ay, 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 ay.
Hatukopeshi.
Makonda mzee kumbe
Yaani na mtu unaambiwa ukiingia humo kuna namba za simu, sijui za mkurugenzi, na ukipiga simu inapokelewa.
tutafuta viasi hapa.
Na ukiuliza unapewa utaratibu wote. Lakini mwisho wa siku kupata huo mkopo unalipia. Hebu niambie, mkopo unataka mkopo lakini unalipia.
Aha. Tuendelee. Pengine unalipa kidogo unapewa kikubwa.
Ndio inapokuwa.
Ehe.
Mm.
200,000 unapata mkopo milioni 2.
Sasa.
400,000 unapata mkopo milioni 4. Sasa kuna huyu dada ambaye amemkuta, ndo baadaye mwisho wa siku anakuja kujua kwamba mimi hapa nimeshatapeliwa. Lakini mara kwanza aliingia line kabisa kutokana na jinsi alivyokuwa akifuatilia na watu ambao walikuwa wana na watu jinsi walivyokuwa wanachangamkia na watu walivyokuwa wabaya, watu wamejipiga mapicha huko kwenye hiyo Facebook kwamba nimefanikiwa kupitia SACCOS, yani anahitaji hiyo SACCOS kwamba mtu yuko kwenye bonge la duka, sijui anauza mipazia, sijui mishuka, sijui nini, yani kuonyesha kwamba SACCOS imefanya nini, imemsaidia.
Na fomu akajaza.
Kwa hiyo kama ni mfanyabiashara na una uchu wa biashara, unatoa pesa ili uweze kupata mkopo, lakini matokeo yake unaalizwa. Msikilize huyu dada.
Yaani hapa iko hivi, kuna website ipo katika Facebook. Website wanakwambia vikoba, Focus vikoba, unaingia. Unakuta account, unakuta Mama Kikwete au Makonda. Kwenye hizo picha zenyewe ndio hizi hapa. Mama Kikwete, umeona?
Hapo imeandikwa Salma Kikwete.
Salma Kikwete au Makonda. Unaingia, wanakwambia vikoba Focus sijui nini, unasoma hapa. Website una nini hapo, una download kisha unasoma, unaingia, unajaza, wanakupa maelezo yao.
Ndio hizi picha za
Picha za watu ndio hizo zilizochukua vikoba, fomu zao ndio hizo, wanakupa maelezo yao. Wanakupa maelezo hapo hapo, ukishamaliza kusoma maelezo unajaza fomu kwa chini. Unajaza fomu, ukishaingiza kujaza fomu, wanakwambia ingiza akiba uchukue mkopo. Mimi nikafanya zile taratibu.
akiba shilingi ngapi wanasema?
Akiba kuanzia 200,000 milioni 2, 400,000 milioni 4, mpaka mkopo milioni 10 wanatoa. Kabla hapo mimi kabla sijaingia hapo nimewapigia simu, nataka mkopo hivi na hivi, wakanipa maelezo. Unaingiza akiba tu unapata mkopo ndani ya dakika 45. Mkopo unaingia huko huko kwa njia ya simu tu ukitumia kwenye akaunti ya Facebook. Na walotupia ndo kama hivyo Mama Salma Kikwete au Makonda. Mimi nikaingia nikawasiliana naye, hamna tatizo lingine lolote, hamna tatizo lingine lolote dada. Wewe ingia, ingiza akiba.
Namba yao ameweka mumu.
Namba zao zipo. Wewe ingiza akiba zako kisha utalipiwa mkopo ndani ya dakika 45. Mimi nikaingia kufika kama dakika 15 hivi kabla sijaingiza akiba. Akanipiga simu, mbona unachelewa dada, ingiza akiba. Fomu yako iko mezani hapa, ingiza akiba. Haya, mimi nikaingiza akiba yangu, nikakaa dakika 15 akanipiga simu. Anti, hauwezi kuingiza akiba, huwezi kuingiza akiba tupu, inabidi uongeze na 460,000. Lakini 460,000 pesa ya nini? Pesa ya zamana. Nikamwambia zamana hiyo vipi? Mbona katika fomu hamna zamana, kwenye maelezo hamna zamana? Mimi kama ndio hivyo 200,000 huo mkopo utakuwa umenishinda, siwezi, ndio naingiza akiba tu basi.
Kwa baada ya kuambia kwamba kuna dhamana hataki 200,000.
Hapo akiba shilingi ngapi kati ya 200,000? Aha.
Kashatuma kwa na ishapokelewa. Sasa alivyoambia kwamba atume hela nyingine tena ili aweze kupata
Sasa hiyo hela anatumaje, kwa njia za simu au za benki?
simu.
Okay.
Anatuma kwa simu. Basi alivyoambia kwamba aingize tena nyingine ili aweze kupata huo mkopo, akasema
Akiba hela ya dhamana hiyo.
akasema
La msingi nirudishie akiba yangu. Mimi siwezi kurudisha akiba sasa hivi.
na ukituma hela jina linakuja nini?
Linakula Focus vikoba. Mimi siwezi kurudisha pesa sasa hivi, ndio inabidi uingize akiba. Nikamwambia mimi sikubali, mimi sitaki tena mkopo, mwanamke wewe.
Mwanamke.
Niingize akiba yangu, mimi siwezi. Nikamwambia uwezi vipi anti? Tusigombane. Mimi nimeshindwa mikataba yenu na pesa mwanzo nimekutumia, nirudishie pesa yangu.
Ndio.
Mimi akanikatia simu tena akawapokei.
Katika kuangalia kwenye website yao nakuta namba. Nikakuta namba, nikampigia mtu mwingine naye akaniambia, nikamwambia anti hivi na hivi, nikamwelezea ilivyokuwa. Akaniambia yule pale yule namba ya yule ya kupokea pesa hii ndio ya mawasiliano. Nikamwambia vizuri, nimekupatia mawasiliano, tuwasiliana vizuri. Nikamuelezea sasa, kwa hiyo mimi ninachotaka nini? Akiba hela yangu.
Jamani.
Taratibu zake hata kwenye form pia imeandikwa kwamba lazima uweke pesa, uongeze nini? Uongeze hiyo nini vitu vya nini? 460,000 uweke ndio inakuwa vitu vya zamana. Nikamwambia katika fomu hamejaandikwa zamana, na mngeniambia hivyo mapema ningekuwa nimeshaelewa nijue nijipange vipi. Bila msingi nataka pesa yangu sitaki. Basi subiri mpaka mwisho wa mwezi. Kama mwisho wa mwezi sitaki, mkopo mmesema mnaingiza ndani ya dakika 45. Kwa nini akiba yangu msinirudishie na sasa hivi tu? Hata kwenye mbali sali moja au kesho kuliko kwenye dakika 45 sitaki, nataka pesa yangu. Huyo akaona sasa ni kile ninavyoambiwa amenikata simu nipokelee. Nikaenda mpaka nikaongea na mtu akasema jita mkurugenzi Joni.
Namba yake umekuta mo?
Ipo momo. Nikampigia simu akaniambia anti dada ndio uliongea naye na nilikopo naye sasa hivi ameondoka, yeye mdaka kazi maisha, mimi ndio mkurugenzi. Nikamwambia sasa nitapataje akiba yangu hiyo 200,000 yangu niliyoingiza? Hiyo 200,000 anti, mimi nilivyokuambia kupata uwezo. Labda ukitaka ongeza hiyo 460,000 ya zamana ndio nitakupa upate mkopo. Kwa 200,000 upewe. Nikamwambia anko, mimi sitaki tena mkopo. Kwa sababu kwa nini hamkuniambia mwanzo kama inatakiwa 200,000 ya zamana? Kwa nishaingiza akiba, kwa mmejua wazi kama mimi nitashindwa tena kutia make 200,000, nitashindwa kutia 460,000. Ndio mniambia hivi pesa yangu usipate. Kwa pesa yangu mimi nitaipata vipi? Hebu nipe majibu. Wewe mwenyewe kwani unaonaje? Nikamwambia naona kama nataka hela yangu ndio basi mimi sina jinsi ya kukusaidia. Kama kwa hela yangu nitapata sipati. Mimi pesa ndio sikupi sasa.
Ehe.
Basi ndio hivyo, bidada akawa kila akipiga simu, maanake kuna namba nyingi nyingi zipo pale.
Mkurugenzi mara mwisho alikuwa ameongea na mkurugenzi.
Ehe, akamwambia hela sikupi. Basi ndio hivyo sasa, ndo akawa anaendelea kuna nini kupiga simu kutaka kujua hatima ya pesa zake.
Maana umekuwa king'anizi sana na pesa sikupi na pesa upati. Nikamwambia sikiliza, mimi nyewe ndio mlivyo mnatumia picha za viongozi kuweka ili muonekane muaminifu sana kuwatapeli watu. Mimi naenda kwa Makonda. Kamshtaki Makonda, mwambie meneja nini? Meneja namsalimia mimi, meneja wa vikoba kamwambie namsalimia. Na namba yake ninayo. Kamwambie na pesa ndo sikupi, ndo basi tena. Leo wewe utamtumiaje mtu pesa umjui? Hii tukio limetokea na inavyoonekana huyu tapeli, maana wote wanazima simu wanazima, wote kila unampigia simu anazima.
Mpaka sasa hivi hapatikani.
Hapatikani. Sijui labda nimjaribu tena kama atapokea. Na atakipokea atanijibu majibu ya nyodo hivyo hivyo.
Hebu mjaribishe tumsikie. Mjaribishe kama atapokea.
Inaita.
Eh.
Huyu simu apokei. Apokei simu huyu.
Sasa hivi apokee. Baya.
Tena na maneno mimi sibishani bwana watu wasiosoma, mwanaume anajifanya kasoma.
Namba yako naona washaishika. Namba yako washaijua.
Wameshaishika namba yangu. Nishatuma pesa. Tena hii ndio namba nilotuma pesa. Kabla sijatuma pesa, anti mbona utumi hiyo pesa? Tuma basi, fomu yako iko mezani hapa, ndio nasubiria ni nini upate kutuma hiyo pesa nipate kuingizia mkopo wako. Nimetuma pesa ananiambia eti nitume tena 460,000. Kwa hiyo ndo kaniona mjinga sana apate kunitapeli. Na katika website yao kigezo eti unabidi uingize nini?
Na picha anaweka.
Ukishaingiza pesa, yeye ndio utaratibu wetu sisi. Mteja mpaka akiingiza pesa ndio tunamwambia kuhusu zamani. Uliona wapi? Itakuwa wanawatapeli watu wengi sana.
Sana.
Kwa hiyo kumbe utaratibu wao ukishaingiza pesa ndo unapewa maelekezo ya dhamana. Mwanzo unakuwa huambiwi.
Yaani hapo
Huambiwi.
Sasa kwenye mtandao hakuna maelekezo ya wapi ofisi zao zilipo.
udugu ni kwa muda.
Hakuna.
Wewe uliingia kwenye mtandao?
Aliingia yeye ndo anajua kuingia vizuri. Unajua mimi
Hawajasema ofisi iko sehemu gani. Maana hata kama mambo yenyewe online basi hata ofisi hakuna.
hakuna, ni mambo yote kwenye mtandao, yote kwenye mtandao. Mwisho wa siku tu, yani ndio ukishakuwa umeshapata huo mkopo, ukiambiwa haya mkopo umepata, unaingiziwa pia hizo milioni 1 kupitia ndani ya simu hivyo hivyo kama ulivyotuma 200,000.
Na utakuwa unazilipa kwenye simu hivyo hivyo.
Kwenye simu muone unaingiziwa milioni, kama ni milioni 2, kama ni ngapi, kama ni ngapi.
Hiyo nimeipenda.
Sasa udada anavyosema, yani kishawishi kingine baada ya kuona watu wamepiga picha katika ule nani, katika hiyo Facebook wametuma mipicha yao, wapo katika maduka.
Picha kwa.
Maana na watu wapo na biashara makubwa kwenye maduka. Mimi nimefanikiwa. Mkopo nimefanikiwa. Nampigia simu, wewe dada umesema umefanikiwa. Na upo kwenye mkopo au vipi? Mimi nimefanikiwa. Nikamwambia mkopo umepata. Nimepata ndani ya dakika 45. Una uhakika? Na uhakika. Mbona mimi nimetapeliwa? Mimi sijui dada, wewe basi mimi sijui dada.
Hiyo ilivyo nini wewe? Mtu anakukana hivi, mmoja yeye anajifanya yeye ndo alonitumia namba ya mara ya kwanza, kanitumia namba.
Umeona anakuwa kwenye duka hapo?
Ipo kwenye duka. Kampigia simu dada hivi nataka namba za vikoba, kanitumia namba. Tena mara kwanza sijamwamini huyo, nampigia mara simu wewe ndio unitumia namba wewe. Ah, mimi sijui dada, umenifananisha tu sauti. Sasa umeta sauti uone kama tofauti. Na kati namba hii hapa kanitumia namba iko humu, kanitumia namba. Mhudumu wa vikoba ndio yule anasema yeye mtu wa mawasiliano. Wala iko mbali.
Ulimwona yuko kwenye duka.
Yupo kwenye duka lake na picha zao zipo.
Kwa mtandao unaonekana mrefu. Mpaka picha watu wanapiga wanajiweka kwenye maduka.
Ila hizo namba zote si zipo hizo na zinapatikana na zinaita rahisi sana.
Zipo sasa, kuna nyingine hazipatikani. Kuna ambao alinipa ya manager hapokei kabisa kabisa kabisa.
Mm.
Sasa sijui ana vigezo vipi ambavyo vinamfanya apokee simu za wateja, nyingine apokei. Kuna hizo nyingine sijui yani.
Alijuaje kama wewe sio mteja?
Hapokei. Yaani bwana mjini mipango.
Lakini wakifuata taratibu za kuweza kutaka kujua au kina nani kama simu zimesajiliwa, sio wanaweza wakajua.
Rahisi sana.
Wanaweza kabisa TCRA wanaweza kabisa.
Mimi nadhani labda tuzidi kuvuta pumzi, tujaribu kuwapata, tukiwapata wakizungumza.
Ila majasiri.
Au wenyewe wenye
Au wenyewe
Labda unaweza kuta taasisi yao imesajiliwa na nini.
vikoba vyao.
au utakuta taratibu wa kuzifuata vizuri.
Au labda taratibu ndo kama tunaona kwamba kuna mambo kama ya desi tulipanda mbegu.
Taratibu kutofuata vizuri kama mmemuelewa vizuri msichana namna alivyoeleza juu ya taratibu kwamba unatoa hiyo shilingi 200,000 alafu akaambiwa unatakiwa utoe 470,000 na 60
Na 60
Nasikia
hela ya dhamana, maelezo ambayo hayapo katika fomu, na wamemwambia sheria zetu maelezo hayo mteja anapewa baada ya kuingiza hela.
ya kuingiza akiba. Kwa hiyo sasa yeye baada ya kuona hivyo akasema mimi
Kwamba uko serious, uko serious, twende.
mimi sitaki.
nataka hela yangu Matatizo
Hapo ndio matatizo yalipoanzia.
Sasa kuna maelekezo hayo jamani, kwa ukishaingiza hela ndio unapewa maelekezo mengine.
alipoanza. Wakati mtu raha yake upewe mambo yote complete.
Maelekezo unapewa kabisa. Kwa hiyo hata huko kwenye usajili wakaeleza hivyo.
Sasa si vigezo na masharti kuzingatiwa?
Vigezo na masharti kuzingatia vipi?
Sasa hicho kigezo hakipo, hakikuandikwa.
Kwani hujawahi kuona kwamba unaweza kuomba tayari unaambiwa kabisa kwamba labda umeomba maombi ya kuuziwa kiwanja, labda tanguliza ada kiasi fulani, na ukaambiwa kwamba ada hiyo ambayo ya kununuaji wa fomu hairudishwi. Labda ile ni ada tu ununuaji kama wa fomu.
Sasa mpaka ukishaambiwa hada hiyo unaonaje fomu hairudishwi, unajua umeshaambiwa.
Labda ada tu.
Hivyo ndo vigezo vyenyewe unavyosema wewe na masharti kwamba ushapewa vigezo. Hawa hawapewi vigezo hivyo mwanzo. Musa watetea bwana, watu washamwibia bwana.
Mimi siwatetei, inajaribu kujiridhisha. Sio, unaelewa vizuri kama kujiridhisha katika baadhi ya maeneo ambayo labda maswali yanaweza kufanya yakaulizwa kuhusiana na hiyo taasisi.
Okay.
Inajiridhisha. Lakini sijamtetea mtu anayejiridhisha kwamba upande wa pili kwa sababu hatujawasikia wakizungumza na msema pweke mshindi.
Na ndo utawasikiaje? Kwa sababu mimi nilichotaka kitu kimoja.
Labda dada alishindwa vigezo.
Hakuna vigezo. Mimi nachowaza kitu kimoja. Hata kama mambo ya online sawa, si lazima wawe na ofisi.
Na ndio raha.
Yaani unataka mambo yako yaishi ofisini, sio kwenye mambo ya mitandao.
Unajua
Njia yao ni ya mtandao sawa, lakini wao ofisi yao iko wapi?
Ndio.
Kwa sababu lazima kuwa kuna maelekezo, ofisi zetu ziko sehemu fulani. Ila biashara yetu tunaifanya kwa mitandao.
hawajaonyesha.
Kwa maana ofisi unaposema iko sehemu fulani, wewe unapokwama kama hivi unafika, kwa sababu wewe unajua anaenda wapi.
Unaenda ofisini kwao. Sasa hawajasema, yani hawajaonyesha kwamba ofisi yao iko mtaa huu, mtaa huu, ofisi
Ofisi kwenye simu yao.
Hebu tuambie inaitwaje online ofisi yao, tuingie online hapa hapa sasa hivi sisi tujaribu kuangalia.
simu, ofisi mtaani. Focus Vikoba.
Nani Focus Vikoba? Hebu watafute Focus Vikoba.
Maana wanawaharibia wenye biashara zao.
Unaweza hebu angalia maana watu wengi wanafanya biashara za online hizi.
Kabisa.
Sasa hii biashara ni ya Facebook ilikuwa au vipi?
Facebook, kwenye Facebook huyo dada ndo alikwenda akakuta mambo yote, akakuta namba zote, kila kitu.
Ngoja mtaalamu wetu wa masuala online yuko hapa, tajaribu kuangalia, tutapata more details. Sasa zipo nyingi za Focus Vikoba eh?
Mtaalamu anaendelea na shughuli yake naye hajapata jibu. Watu washatoka online hawapo kama
Tulia.
Ameshaona lakini anaendelea kukagua.
Ngoja akague.
Watu washasikia kabisa mnazungumza,
hawapo hao.
Kwani wewe
watu washakusanya hela nyingi Musa.
DJ nani hawajui kweli vikoba huko?
Utawakuta.
Hapo sasa.
Hivi nani mtaalamu wa vikoba ndani mwetu?
Muulize Sakina.
Nani? Sakina Lioka, anaweza nakijua. Sasa Sakina mwenyewe kiroba tu kikoba sijui. Kilishe. So alikuwa na kikoba chao nacho kile.
Wakatapeliwa.
Mpaka leo hajalipwa.
Walikuwa na nani? Hawajalipwa.
Safi.
Kuna message ya Juma Dea Babati anasema kwamba watu wanasota mpaka kuupata mkopo sio jambo dogo. Maana hata mtu tu ukimwendea nina shida hii, kazi unaipata.
Mkopo ndani ya dakika 45.
Mikopo ina masharti mengi, lakini leo hivi wakukopeshe mamilioni kwa kutoa hela kidogo tu. Anasema ulijichanganya.
Tena ndani ya dakika 45.
Ndani ya dakika 45 ameambiwa. Si mambo ya mtandao, unaweza ukaamini mambo ya kisasa haya. Pengine haya mambo ya kucheleweshana haya ndo mambo ya ufike mwenyekiti sijui nini, mambo ya kisasa.
Kumbe ndio sasa unakwenda kuumia kwenye kisasa.
Kwa akachukulia simu.
Andika barua kwa mwenyekiti wa serikali.
Kwa hiyo akaona bora tu afanye hivyo haraka haraka.
Kilimanjaro hiyo anasema hiyo peji ipo tena siku nyingi na hizo picha zipo toka mwaka jana. Anasema hivyo. Naona aliona.
Tangu mwaka jana.
Anasema Kilimanjaro hilo ametuma message. Anasema tangu mwaka jana hiyo ipo na aliona.
Hiyo vikoba.
Haya.
Tutafute tu taratibu taratibu.
Kesho utapata majibu zaidi kwa sababu hatuwezi kuendelea kuwatafuta na muda unatusubiri sisi.
Muda.
Kwa hiyo kesho bwana Bilal atatupa majibu zaidi. Mimi sina ziada, tukutane tena kesho.
Ushaona?
Ushaipata?
Ashaipa.
Yeah.
Na hakika ndio hiyo.
Ina picha ya Makonda na Mama Salma ndio amemweka kama ubao pale mbele pap tu.
Mama Salma.
Wa kuvutia.
Ukiingia unajiuliza mwenyewe si mke wa Mheshimiwa Rais mstaafu. Unaona hapa
Ndo mwenye.
Basi ndio hapa ndipo wenyewe.
ndipo hapa. Kiangalia mama mkuu wa mkoa si ndio huyo jamani Makonda huyo.
Kaamua kutukopa.
Kipacha Masai anasema da bwana pole sana kwa dada yetu huyu kutoka Simanjiro Manyara.
Haya.
Dada aliyetapeliwa.
Focus Vikoba ni mfuko maalum wa utoaji mikopo ulioanzishwa na taasisi ya utoaji mikopo wa vikoba kupitia vikundi vya vikoba. Focus Vikoba umeanzishwa kwa dhumuni la utoaji mikopo nafuu kwa wanachama wanaojiunga na kuwa washirika katika taasisi hii kwa dhumuni la kuwasaidia Watanzania na kuwawezesha kupata mikopo. Upatikanaji wa mikopo. Taratibu za kupata mkopo kwanza ni lazima kujiunga katika tovuti hii ili uweze kuwa mwanachama wa Focus Vikoba na kujaza fomu ya kujiunga wanachama. Focus Vikoba inapatikana katika tovuti hii ya tovuti hii na fomu ya maombi ya mkopo pia ni fomu ya uwanachama. Utatakiwa kuijaza fomu hiyo, na baada ya kuijaza fomu hiyo utawajibika kuweka akiba yako itakayowezesha kupata mkopo. Fomu ya kujiunga zinapatikana katika huu mtandao.
Musa, tutaendelea kesho na maelezo hayo.
Haya. I see.
Kuna message zimetumwa, anasema dada asitoe povu, yes anauchwa pesa, atoe 460,000 apate pesa.
Wewe.
Haoni kama anapoteza muda, achangamkie kuokoa muda, amesema hivyo.
Kweli jamani.
Ndo maoni yake.
Tena mkopo tena dakika 35, mesa dakika 45.
Sio 45 ni 35.
35.
Ndani ya dakika 35. I say watu wako speed.
Yaani huu muda ulianza hekaheka ya mtu kashachukua milioni.
Wako speed afu wako vizuri umeona eh? Hao lazima ukubali hao.
Masharti, kuna masharti pia. Ndio maana sasa ngoja tusome hii afu tujiridhisha tutaweza kuona kama labda huyu.
Kesho tena siku inshallah. Mimi naitwa Dahu.
Mimi naitwa Geah Habib.
Mimi naitwa Jose Mara.
Mkubwa niko hapa.
Meneja.
Mzee wa mikopo.